Naitwa Askofu William Mwamalanga na nazungumza hapa kama mwenyekiti wa kamati yetu ya kitaifa inayoshughulikia haki, amani na maadili kwa jamii ya madhehebu ya dini. Tangu juzi tumekuwa tukipokea taarifa za kutupa shida, zimetupa shida kubwa viongozi wa dini hapa nchini. Moja iliyotusisimua ni taarifa hii ya jana ya kule Singida ya kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye ameonekana amezika watu wengi kwenye kaburi moja na wengine wanakutwa wako barabarani. Lakini nyingine ni matokeo ya kesi iliyofunguliwa na baadhi ya wananchi hapa Dar es Salaam kuhoji kutaka baadhi ya watu ambao walikuwa wametekwa waweze kupatikana, waliitumia mahakama. Tumefuatilia sana uamuzi wa mahakama, lakini sasa tukaona mambo haya mawili ni vizuri kwa viongozi wa dini tutoe sauti yetu. Moja ni kwamba tunamuomba rais wa nchi, bado wa nchi kama taifa, kufuatia kelele zote hizi, bado viongozi wa dini tunamtaka Mheshimiwa Rais aliongoze taifa naye kwa kupiga kelele kama tunavyopiga kelele watu wengine, kama wanavyopiga wananchi wa Tanzania. Tunamuomba rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ashiriki kupiga kelele na za watu kutekwa, watu kuuawa na vurugu hizi zinazoonekana ndani ya nchi. Msimamo wa rais wa nchi hatujamsikia. Kwa hiyo tunahitaji rais atoe msimamo wake, yuko upande gani? Hilo la kwanza. La pili, ni tukio la watu kuuawa na kukutwa mahali wanaishi kwa mganga wa kienyeji. Hili ni jambo muhimu sana, manake limeleta taharuki mbaya ndani ya taifa. Limeleta taharuki mbaya kwamba watu mwanzo mtazamo watu waliangalia kama polisi, kama kuna kikundi maalumu cha watekaji, waliangalia upande mmoja. Na hasa pia jambo hili limepindua hata ile kesi iliyokuwa mahakamani. Tuliona kulaumu tu mahakama sio sehemu, sio muhimu, sio vizuri, sio ustawi mzuri. Kulaumu tu polisi sio jambo zuri tu, ni kama kumpa nafasi mhalifu aendelee kufanya uhalifu. Ukiwalaumu polisi wenyewe utakuwa ni unapalilia uhalifu ndani ya nchi, kwa sababu polisi hafanyi kazi mwenyewe, anafanya kazi na Watanzania. Kwa hiyo tumekuja na wito kuwaomba Watanzania kila mahali, kila kijiji, tunawaomba tujitokeze sisi wote kufichua mauaji kila mahali yalipo na kulikabidhi jeshi la polisi. Maaskofu wenu, viongozi wenu wa dini, tunaomba Watanzania kila mahali ulipo utakaposikia tangazo hili, kila raia Tanzania, kila mwanakijiji mijini na vijijini, tujitokeze kwa wingi kufichua wauaji wote mahali walipo na kuwakabidhi mikononi kwa polisi. Hili la kusema polisi kukata tamaa kwa polisi, polisi sio malaika. Polisi ni raia ambaye amepewa jukumu la kufanya kazi kwa mafunzo ambayo wananchi tunamlipa. Lakini tusiishie hapo, kama hatumpi nyenzo ya kutendea kazi bado. Na nyenzo ya raia kwetu ni kufumua, kufichua uovu mahali pote walipo wahalifu hao. Tunafurahi kusikia ile ya Singida juzi.
Singida ni raia. Na niwaambie Watanzania, wema ni wengi kuliko wahalifu. Yaani tukisema kati ya watu 100% wa Tanzania, tukisema wahalifu hata wazidi 2%. Kwa nini watuzidi watu 1%? Na raia wengi wa Tanzania, mimi najivunia kwamba kila mahali, kila mkoa, kila wilaya ninakopita, raia watu waaminifu ni wengi zaidi kuliko wabaya. Yaani ungesema taifa hili ni taifa la namna gani, jibu nitakalokupa haraka ni raia waaminifu. Waaminifu ndio maana unaona amani watu wanazungumza amani, wanasiasa wakati mwingine wanaweza kurukaruka huko, lakini kwa sababu ya raia wa Tanzania ni watu wema, si wahalifu. Ya kwanza, raia sisi wa Tanzania tutoe nafasi, tutoe support, tuongeze ufichuaji wa mabaya kwa polisi, tulisaidie jeshi la polisi kwa nguvu zetu zote. Sisi tumetoa kwenye kikao cha viongozi wa dini na tumepeana majukumu mpaka wilayani. Kwa hiyo tunataka kuona si msikiti, imamu atapewa taarifa, mchungaji mpaka kule chini. Tunatoa taarifa hizi zifike kwa kila raia wa Tanzania ili tushiriki kuondoa uovu huu unaokera nchi yetu. La tatu, tusivielekeze, tusilaumu vyombo vya dola, vyombo vya mahakama vya haki. Tumekuwa na mkanganyiko. Tumekuwa mkanganyiko, lakini mchana wa leo tumewekwa vizuri kisheria. Tumezungumza na wanasheria mbalimbali. Je, katika jambo hili mahakama imekosea nini? Huyu jaji alikosea? Lakini kwa weledi mkubwa tukagundua kuna mahali ambapo jaji amekwenda sawa sawa. Amekwenda sawa sawa kwa namna gani? Kwa sababu huyu Shoka, kijana huyu alipigiwa simu na mtu aliyempigia simu anafahamu na namba ya simu anaifahamu. Inafahamika alipigiwa simu na afisa wa polisi wa Temeke. Sasa hata kwa akili ya kawaida, kwa simu ya leo, kwenye dunia ya leo, muito wa simu ulipoishia, ukienda kama Shoka kufika kwenda aliitwa kuchukua pikipiki yake kule Temeke, na pikipiki wakasema iko pale Temeke. Sasa kwa nini hajafuatwa yule polisi wa Temeke aeleze huyu Shoka walikutana ama hawakutana? Lazima kama ni maandamano, kama ni mtu wa kuleta yule Shoka ambaye anamjua, lazima mlete Shoka asubuhi kesho. Tunamfuata huyu askari atueleze Shoka amemweka wapi, maana amemwita kuchukua pikipiki na pikipiki iko Temeke. Hicho ndicho viongozi wa dini wamekaangalia. Ukiangalia IGP ni kama mimi askofu, mimi niko hapa, lakini yule wa Mwanza nikiwa Mwanza, manake sio kila siku nitafanya mimi. Kuna wahalifu kweli, lakini huyu jamani, iliko wazi kabisa, umepigiwa simu na fulani. Na wananchi unapopigiwa simu njoo, hata waandishi wa habari, hebu zile namba zetu tuziweke vizuri. Amekupigia nani? Amekupigia, ulikuwa wapi? Nani? Weka namba ile, itangaze namba ile. Imetusukuma kusema hivyo kwa tukio la utekaji wakati ule Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mfano bora kabisa katika nchi hii. Tundu Lissu alipigiwa simu akasema kuna gari namba hii na hii, wanamfuatafuata nyuma. Wewe unafuatafuata kila wakati, weka rekodi kwamba hata nikitoka fulani, huyu fulani anayenifuatafuata ni fulani. Sasa yule kijana, hawa vijana wawili wameitwa na anaitwa Temeke na polisi, njoo uchukue pikipiki yako. Na kweli huyu kijana alikuwa na pikipiki Temeke. Sasa kwa nini? Kwa nini hakufuatwa huyu? Kwa nini hajafuatwa huyu aliyemuita Shoka? Tukakimbia haraka haraka kwenda mahakamani, lakini tukasahau mtu yule kama ni kumlinda. Na tukisema tusiviamini vyombo hivi, tumeona pana, tunakosea kama taifa, tumekosea. Tusiwachukie polisi, Polisi ni bahari kubwa, kuna wahalifu huko ndani kama walivyo wahalifu kila mahali. Tumeona mafisadi kila mahali. Mafisadi, nani alijua kwamba leo unaweza kuwa kwenye dunia ya sasa tunapozungumza kwamba waziri, kiongozi yote mtendaji serikalini, tunaamini mtu aliyeboreka kimaadili, leo ndio wanageuka kuwa majambazi. Kwa hivyo sisitizo kubwa, Watanzania tuziamini mahakama zetu sana, tuamini mahakama, tuamini majaji, tuamini majaji wetu, na tusiseme jaji mmoja kiharibu isiwe basi ni mahakama nzima. Hakimu mmoja akiwa ameharibu basi sio hiyo, hatutafika kama taifa. Haiwezi kuwa taifa namna hiyo. Lazima taifa useme umeharibu, umeharibu. Na tumegundua watu sio wa kweli. Natoa rai kwa kila Mtanzania kuijua kweli, nayo kweli itatuweka huru zaidi kuliko maneno ya kupinda pinda. Mungu awabariki.